Kuelekea pambano hilo.
Sina mengi ya kusema, naomba niwashukuru Watanzania wote ambao tuko pamoja nao wakati huu na wanasupport promotion yangu ambayo lengo lake pia ni kuendeleza vipaji vya maboksa wengine Tanzania na ikibidi Afrika kuwasaidia, kwa sababu bado kuna ugumu katika sehemu zetu za promotion. People will see tomorrow what I mean when I said I'm professional.
Bana, umemsikia? Hivi umemsikia? Umemsikia alichozungumza na alichomaliza?
Hebu rudia.
Alichomaliza umesikia wewe?
Rudia.
Maana wewe ulikuwa uko busy. Sikiliza, na wewe tunakutegemea utupe uchambuzi wa Mwakinyo.
Rudia bwana wewe.
Mjomba wa Mwakinyo.
Sina mengi ya kusema, naomba niwashukuru Watanzania wote ambao tuko pamoja nao wakati huu na wanasupport promotion yangu ambayo lengo lake pia ni kuendeleza vipaji vya maboksa wengine Tanzania na ikibidi Afrika kuwasaidia, kwa sababu bado kuna ugumu katika sehemu zetu za promotion. People will see tomorrow what I mean when I said I'm professional.
Amemalizia kwa Kiobama.
Sasa hapo. Sasa unajua kuna vitu vingine si niseme.
Kwanza tutafsirie.
Kwamba watu wataona leo nini anamaanisha anaposema ni professional. Sasa si hata akipigwa bado ni professional. Professional si ni boxer ambaye anapigana ngumi za kulipwa. Yaani regardless of the results, yeye ni professional boxer kwa sababu
Regardless of the results.
Na haiwezi kabadilika.
analipwa tayari. Ya, isipokuwa labda angesema kwamba watu wataona kesho nini anamaanisha akisema au akijiita kama yeye ni international. Unajua kwa international kwamba sasa ni wewe ni wa kimataifa. Lakini kuwa professional ni kulipwa. Yaani hata yule anayepigana hizi ngumi za Temeke na wapi na wapi kama anapanda ulingoni analipwa, ni professional.
Ni professional. Kwa hiyo leo sisi tutaona kwamba yeye ni professional.
Umetoka kwenye amateur. No.
Nafikiri labda angesema tu watu wataona,
Na
Labda mimi ni
watashuhudia kwamba mimi ni bondia
international.
king wa
mzuri.
Yeah.
Tanzania.
Mimi ni bondia tu mzuri, lakini ukisema international hata ukipigwa bado ni international tu.
Kwa si anawatambia wenzie wa hapa.
Asi ndo nasema, yani amesema yeye kwamba ni professional international.
Kwamba okay.
Yaani matokeo hayaamui kwamba wewe ni international au professional.
Basi tuseme leo
Labda tu kwenye kutamba angesema kwamba kesho mimi nitawaonesha kwamba mimi ni mzuri kiasi gani.
yeah, of course.
Ambayo Kiingereza ungeiwekaje hiyo pengine kwa faida tu?
Tanzania lugha yetu Kiswahili, uweke Kiingereza kwa faida nani mkuu?
Wewe bro, ulinilipia ada.
Unajua issue ni kwamba okay, anapigana na bondia kutoka Namibia, Julius Indongo ambaye amekaa muda mrefu pia Marekani.
Sawa. No. Ndio.
Tusisahau kwamba Julius Indongo alishawahi kupigana na Ibrahim Class ambaye ni bondia kutoka Tanzania.
Okay.
Nadhani ile ilikuwa ni 2015 kama rekodi zangu ziko sawa, na matokeo ni kwamba Julius Indongo alishinda lile pambano.
Matokeo yakawaje?
Tunapomzungumzia Julius Indongo tunamzungumzia bondia mwenye nyota 3.5, lakini akiwa katika nafasi ya 40 duniani kwenye ranks kati ya mabondia 1687 na bondia namba 1, yes,
Nafasi ya 40 katika orodha ya mabondia zaidi ya 1000.
1687. Wakati huo kwa Namibia yeye ni bondia wa kwanza kati ya mabondia 11 ambao wanapigana katika division yake ya welterweight. Huyo ni Julius Indongo, na karia yake ya boxing ilikuwa imeanza kuanzia 2009 mpaka 2020, ambapo mpaka sasa kwa jina lake AK yake anaitwa Blue Machine.
Blue Machine.
Yes. Ana umri wa miaka 38 akipigana katika stance ya Southpaw. Amepigana jumla ya mapambano 23. Amepoteza matatu na katika hayo 23 12 ameshinda kwa njia ya knockouts.
Knockout.
Yes, alafu point nyingine ya msingi ni kwamba nimekwambia amepoteza mapambano matatu. Katika pambano lake kubwa ambalo liko kwenye profile kubwa ambayo Indongo amepigana ni pambano lake dhidi ya Terence Crawford ambalo limepigwa 2017. Terence Crawford ni bondia mkubwa sana ambaye anashikilia ubingwa wa dunia sasa hivi. Na ndo pambano lake la kwanza kupoteza Julius Indongo alipigwa na Terence Crawford mwaka 2017. Baada ya hapo akapigana na Regis Prograis ambaye naye alipoteza, akaja akashinda dhidi ya Jones Johnson, alafu akaja pambano lake la mwisho akapoteza dhidi ya Danaya. Kwa hiyo mapambano matatu yote aliyopoteza huyu bwana yamekuja kwa njia ya KO. Kwa hiyo msishangazwe sana iwapo leo Mwakinyo naye atapata KO nyingine, kwa sababu mapambano manne yaliyopita akapoteza matatu, kashinda moja, na mapambano yote aliyopoteza nikapoteza kwa njia ya KO. Hapo tumemgusia Julius Indongo.
Huyu Indongo unavyomzungumza, huyu ni champion wa kule kwao. So ndio bondia namba 1. Kwa ubora.
Yeah, ndo anaongoza katika division ya welter.
Yes, Anashika nafasi ya 40 duniani katika
kwa Namibia ni namba 1. 40 duniani. Yes.
Mwakinyo anashika nafasi ya ngapi?
listi ya mabondia.
Hapa sasa nakuja kumgusa Hassan Mwakinyo ambaye yeye kapigana mapambano 19, kapoteza mawili, moja likiwa kwa njia ya KO, na ameshinda mapambano 19, 13 kashinda kwa njia ya KO.
Ndio nataka turudi kwa Mwakinyo.
Yeye anapigana katika uzito wa super welter akiwa na nyota 4. Yeye katika uzito wa super welter ni mtu wa 24 duniani katika mabondia 1520. Umeelewa? Na ni bondia namba 1 katika mabondia 20 wa Tanzania. Kwa Tanzania kwenye uzito wa super welter Hassan Mwakinyo ni namba 1 katika mabondia 20 wa Tanzania ambao wanapigana katika uzito wa super welter.
Ambao akina Kiduku hawapo uzito.
Kiduku anapigana katika zito mbili. Yaani yuko katika weights mbili. Zote anaweza kacheza.
Katika hiyo hapo pia na nyingine.
Yes.
Lakini kwenye hii hapa Mwakinyo.
Hii hayuko categorized huku.
Ah, okay.
Twa hayuko categorized huku.
Ah.
Yuko categorized katika uzito mwingine.
Mwingine.
Lakini when necessary akipata pambano la uzito huu huwa anaweza kuchange weight kuja kwenye weight hii. Then
Ukifika wakati nadhani nani Kiduku kama atatamani kupigana na Mwakinyo itabidi ya switch.
Mbona mnalazimisha sana hilo pambano?
hiyo unajua nikwambie kitu kimoja. Watanzania wanapaswa kuelewa kitu kimoja.
Hilo pambano mbona mnalazimisha sana?
Pambano la Twa na Hassan sio la kuliombea sana kwa Watanzania. I think ufike wakati ambao, kwa sababu kwanza Twa hayuko categorized kwenye hii weight.
Kwa nini?
Hilo la kwanza. Tunapenda kwamba watu wanapenda litokee kwa sababu wanataka kuona mabondia wawili wakipigana.
Tunataka champion wa nchi.
Tunataka tupate, hawako sasa katika division moja. Hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa kujua.
Sasa tuwaweke kwenye division moja kwa sababu wao wawili wanaonekana nanili.
It's impossible. Yani mkule tunatakiwa kutengeneza mabondia wengi, as many boxers as we can, ambao watatupa sifa kama taifa.
Haiwezekani kwa sababu
Tusilazimishe kwamba wote wawili tuwa categorize katika sehemu moja tumpate bingwa mmoja. Hiyo ni kwa ajili ya loko nyinyi mnazungumzia.
Yaani yeye anachotaka anataka Samatta akabane na Kaseja.
Ehe, tupate nyota mmoja. It's impossible. Kwa nini tupate nyota mmoja? I think ni wakati ambao Twa naye anatakiwa afanye mambo mazuri katika weight yake, kupigana many international fights, awaongeze ranks naye au wapande.
Yes.
Na ndio maana Mwakinyo anasimama anakwambia mkifikisha nyota 4 nitawasikiliza. Ni kwa sababu Twa hajafika nyota 4 bado.
Ah, okay.
Umenielewa? Anakwambia mkifika nyota 4 nitawasikiliza.
Ana nyota ngapi tu kwa faida yule ambaye ana nyota ngapi ili tujue gap za kuzifikia zile nyota, kwa sababu tumeshaingia kwanza tumeingoja nisikilize.
Unajua, alafu kuna vitu vingine lazima, kuna vitu vingine ngoja. Kuna vitu vingine lakini lazima ngoja sasa mkule.
Tumeingia katika wasaa wa